Dhamana mliopewa ni kubwa katika kutekeleza majukumu ya serikali kupitia ununuzi wa umma. Hivyo ni vyema mkatekeleza majukumu yenu kwa uadilifu, uweledi, umakini, kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Vile vile, katika kuhakikisha kwamba sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake zinatekelezwa, serikali itaendelea kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika na makosa ya kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria hiyo. Hapa serikali haitokuwa na muhali. Leo katika uzinduzi huu, maana yake tunaweka meno ya kung'ata kila yule ambaye anaenda kinyume na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana leo tumeitana wote hapa, ingawa katibu mkuu sijaona wazabuni, sijui wafanya biashara, lakini salamu zitawafikia. Meno haya hayatong'ata tu watumishi wa umma, meno haya yatang'ata kila ambaye amehusika. Lakini wasia wangu kwenu, kama nilivyozungumza kule Arusha kwa watumishi wenzangu, wasia wangu kwenu, kwa sababu jukumu na dhamana ambayo mmepewa ni kubwa sana. 60% kwa bajeti ya serikali ni jambo kubwa sana. Dhamana hiyo iko kwako wewe. Sema hili taifa liko juu ya bega langu, liko ndani ya shingo yangu.
Lakini lengo kubwa la kanuni hizi ni kuhakikisha kwamba panakuwepo nidhamu katika mchakato mzima wa ununuzi, kwa sababu zimeitwa ni kanuni, zimewianishwa sasa na sheria, na tunafahamu kuna sheria mama ile ya ununuzi wa umma ambayo ipo sura 410 inayosimamia swala zima na mchakato mzima wa ununuzi, lakini pia huwa kuna kanuni zake. Sasa hizi kanuni za maadili zimewianishwa ili kuleta usawa na ushindani, lakini pia pale mtu anapokuwa amekiuka swala lolote katika mchakato mzima atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na kwenye kanuni hizi ukiangalia kwa undani wake zimegusa masuala mbalimbali yanayoendana na utaratibu mzima wa mchakato wa ununuzi, zikibainisha masuala yanayotakiwa kufuatwa, lakini pia zimeweka miiko ambayo wale washiriki kwa upande wa zabuni, lakini kwa upande wa wafanyakazi watakaohusika kwenye mchakato mzima wa ununuzi, kwamba hawatakiwi kutempa na document yote, hawatakiwi kufanya forgeries, hawatakiwi kutoa siri, hawatakiwi kuwa na mgongano wa maslahi katika mchakato mzima wa ununuzi. Wanatakiwa kufanya vitendo vyote na kutengeneza zile zabuni kwa njia za uadilifu, njia za uwazi. Wanatakiwa kuzingatia sheria na wanatakiwa kuleta usawa ili kulinda maslahi mapana ya fedha za umma. Lakini kwenye sheria hizi sasa au kwenye kanuni, kwa sababu zimewianishwa na sheria, tumeenda mbali zaidi. Tukaweka baada ya miiko tumeweka na adhabu. Unajua kitu kinapokuwa ni sheria, sasa mtu atakapofanya kosa itachukuliwa ni kosa sawa na makosa mengine. Kwa hiyo akibainika kwa mfano amefanya forgeries, anarudi kwenye zile sheria za kawaida za nchi ambazo mtu akifanya forgery ya document yote anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kwa mfano mtu akitoa siri, labda amekuwa na maslahi fulani, kuna zabuni fulani anatoa siri kwamba ceiling kwenye zabuni hii ni kiwango fulani, hapo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa utunzaji wa siri za serikali.